Rais wa Marekani Donald Trump amesema kwamba lazima atawakutanisha Putin pamoja na Volodymyr Zelensky, rais wa Ukraine. Rais huyo wa Marekani amesema anaamini mkutano wa pande tatu na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin na kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky utafanyika. Kufuatia mkutano wa hivi majuzi na Putin huko Alaska, Trump alishinikiza kuwepo kwa mazungumzo ya moja kwa moja kati ya rais wa Urusi na Zelensky kabla ya mkutano wowote wa pande tatu. Kremlin haijakataza kufanyika kwa mkutano baina ya nchi hizo mbili, lakini ilisisitiza kuwa inapaswa kuwa na hatua ya mwisho ya mazungumzo mara moja baada ya maendeleo yanayoonekana ambayo yatakuwa yamepatikana katika mchakato wa amani ambao utamaliza vita kati ya Urusi na Ukraine. Hata hivyo, Urusi imesema itaendeleza mashambulizi huko nchini Ukraine hadi pale Ukraine yenyewe itakapoamua kuachana na mpango wa vita hivyo. Katika mahojiano na Daily Caller, Trump aliulizwa ikiwa mkutano wa pande tatu bado umepangwa. Akasema, utatu ungetokea, sijui, lakini utatu utatokea. Lazima niwakutanishe viongozi hawa wawili, Putin na mwenzake Volodymyr Zelensky. Rais huyo wa Marekani anasema, lakini unajua, wakati mwingine watu hawako tayari kwa hilo. Anaendelea rais huyo wa Marekani. Kulingana na msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov, wakati Urusi bado ina nia ya mazungumzo ya moja kwa moja na Ukraine, maandalizi ya mkutano kama huo sio kazi sana. Marekani hata hivyo haitakuwa na jukumu muhimu katika udhamini wa usalama wa Ukraine. Nafasi zetu zote zimewasilishwa na Ukraine imewasilisha vifungu vyake, alisema rais huyo wa Marekani. Ameongeza zaidi kwamba majadiliano zaidi yanahitajika. Moscow tayari imekubali na imeonyesha kubadilika kidogo katika mambo kadhaa ambayo Putin na Trump walijadili huko Alaska. Waziri wa mambo ya nje Sergei Lavrov aliambia NBC News wiki iliyopita akisema kwamba rais wa Marekani aliwasilisha mapendekezo yake katika mkutano utakaofuatilia na kiongozi wa Ukraine na wafuasi wake wa NATO na Ulaya, lakini Zelensky alisema hapana kwa kila kitu. Lavrov aliongeza, mwitikio wa wafadhili wa magharibi wa Kiev katika mazungumzo inaonyesha kwamba hawataki amani, mwanadiplomasia huyo mkuu wa Urusi Sergei Lavrov amesema. Viongozi wa NATO wa Ulaya wamezidi kushinikiza dhamana ya usalama kwa Ukraine kwa njia wanayoita walinda amani wa magharibi au vikosi vya uhakikisho, jambo ambalo Moscow imesisitiza kuwa haitokubali kamwe, ikionya juu ya kuongezeka kwa uwezekano usiokuwa na udhibiti. Moscow imelaani uungwaji mkono wa kijeshi wa hivi karibuni wa Umoja wa Ulaya na uungwaji mkono wa kijeshi wa muda mrefu kwa Ukraine. Imeelezea mara kwa mara mzozo wa Ukraine kama vita vya wakala vilivyoanzishwa na nchi za Magharibi na kusisitiza kwamba suluhu lolote lazima lishughulikie wasiwasi wa usalama wa Russia na sababu kuu za mzozo huo ikiwa ni pamoja na kuendelea kwa NATO kuelekea mashariki. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, kucomment, kadhalika na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.